Unatazama Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV.
Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Habari yako? Yangu matumaini uko njema, buheri wa afya, 5 wa 20. Tuko hapa tena studio ndogo hizi za Firdaus TV Kongowe kwa Mkorea, ambapo lengo ni kukujuza kila uchao kile ambacho tunacho katika mtandao wetu huu wa kijamii, nikitumia YouTube, Instagram, Facebook na TikTok kupitia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Hakika ni mengi ambayo yanakuja hapa. Nikushukuru wewe ambaye toka mwanzo unatufuatilia na mpaka sasa, nashukuru kwa uwepo wako kwa subscribe ili kuweza kuyapata haya. Mimi ni Al-Habib Mungia studioni hapa sanjari na mgeni wangu Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini. Msimamizi wa kipindi hiki ni Harry Mpinga Shari. Dr., assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dokta, leo nimekubana wiki nzima dokta, unatoka alfajiri unarudi jua linapokuwa limechomoza, na ukitoka kwenye jambo la kongamano shekhe, moja kwa moja unaenda porini.
Hatari. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Shekhe, tukae tuongee shekhe, ukawa kama vile unanikwepa, lakini leo baada ya kuniambia nimekamilisha sasa.
Good.
Shekhe, hichi ndio kilichokuwa kinafanya tunakimbiana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, kaka zangu, dada zangu, ndugu zangu, my brothers and my sisters, leo ni siku nyingine tena na ni muda mwingine tena.
Twayib, twayib.
Alhamdulillah, niwasalimie maamkizi ya amani, na amani ndiyo iliyotuweka hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana aendelee kujalia amani nchi yetu ya Tanzania, na aendelee kumjalia salama rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na mataifa ya wenzetu, nchi za wenzetu ambazo haziko na amani, Allah akawape amani biidhnillah subhana wa subhana.
Suluhu Hassan. Twayib.
Niwasalimie maamkizi ya amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini pia tuko ndani ya mfungo sita, ndani ya mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tayib. Sallallahu alaihi wasallam.
Nikupeni tu kabla ya kwenda mbali kukuelezea ndani ya mwezi huu aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukithirishe sana bwana kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
As-salatu ala nabi inaondosha maradhi, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kunaondosha umaskini, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunapandisha cheo, kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kunasababisha mtu unaweza kupata ndoa. We dada yangu ambaye huolewi, kaka yangu ambaye hupati ndoa, basi mswalie sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunaondosha maradhi yote. Alhamdulillah, kwa mara nyingine tena tuko hapa mbele yenu, niko hapa mbele yenu, kijana wenu. Wengine ndo mara ya kwanza kuniona, wengine ndo kwanza tunasikilizana hapa kupitia Firdaus TV na kupitia katika radio. Nikujuze kwamba leo ni siku maalum ambayo Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na baraka zake amenileta kwenu nyie kuweza kukuelezea. Hapa mbele yangu kuko na miti miwili. Kuna mti wa mkwaju ambao huwa hapa, mkwaju tuko nao hapa, bismillah. Huu unaitwa mti wa mkwaju, tutautolea faida. Lakini pia tuna subhanallah, huu mti ni uite majina gani? Hii sijirul, mti ambao umetajwa ndani ya Qur'ani, mti ambao upo peponi, mti ambao lao tungelijua tukafahamu faida ya huu mmea, faida ya huu mti, subhanallah, sidhani kama mtu angekosa kuupanda katika nyumba yake. Lakini uelewe Sheikh Al-Habibi Mwingia na ndugu mtazamaji, huu mti kweli wallahi ni mti wa maajabu kweli, unaweza ukaupanda na usiote.
Tuishie hapo hapo. Mtazamaji wa Firdaus TV, daktari anasema huu mti ni wa maajabu. Unaweza kuupanda na usiote. Pengine unataka kujua mti huu ni mti gani? Naomba nikunaswe. Tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, kama vile ambavyo nimekwambia, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa moja ya Fatu Jasadi kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Na kuswihi, nenda nayo hii video taratibu, usipeleke mbele kwa haraka, usiforward. Tafuta karatasi, kalamu yako, kaa mezani, angalia video ukiandika, ili lengo la daktari uweze kujitibu hata wewe mwenyewe kwa kile ambacho kinakutatiza, kinakusibu ama maradhi ambayo unayo kwenye mwili kwa wakati unaangalia video hii. Yawezekana ukawa ni wewe ama ndugu yako au jirani yako, lakini miti hii inapatikana Tanzania yote. Zingatia, mti huu unaweza kuupanda na usiote. Sasa Jiulize hapa inakuwaje? Dokta, nimekukatisha kidogo. Mti huu unaweza kuupanda usiote.
Okay.
Hii likoje?
Licha tu ya kuupanda na usiote, unaweza ukaupanda mti huu, subhana malikal quddus, ukawa unashangaa viumbe mbalimbali katika mti huu ambao hujawahi kuviona.
Ehe. Ehe. Bimaana ukaota, lakini sasa ukawa unaona vitu vingine vya utofauti.
Lakini pia mti huu unaweza kujiotesha wenyewe katika eneo lako.
Subhanallah.
Huu ni mti ambao una maajabu. Huu mti unaitwa mkunazi.
Tayyib.
Huu mti unaitwa mti wa mkunazi.
Mkunazi.
Lakini mti huu ni maarufu sana kabisa na watu wengi wanaofahamu. Lakini pia mti huu kuna Kiswahili kingi, kila kabila na kila taifa uko na namna yake, namna unavyoweza kuitwa huu mti. Lakini pia mti huu unaweza ukaugugo pale unapatikana, unaitwa Econizer. Huu mti unaitwa Econizer kwa Kiingereza. Kwa hiyo unaweza ukaugugo ukaupata mti huu katika YouTube, katika mitandao unaitwa Econizer, au andika mkunazi katika mitandao yote ya kijamii, utaweza kuupata na kuutizama uzuri kabisa kama unavyouona hapa tuko nao. Na mkunazi huu lazima ukute una miba miba. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, sehemu ambapo hasa ukenda lazima utauona mti huu. Kama ushawahi kwenda Dar es Salaam Zoo, huu mti unapatikana.
Naam.
Lakini kama ulishawahi kwenda Taifa pale, kuna benki pale inaitwa benki gani, ipo pale karibu kabisa, karibia mlango ule kuingia uwanja mkubwa wa Taifa.
Uwanja wa Taifa.
Pale kuna benki kama sikosei, kama sio CRDB, kitu kama hicho, kama sijasahau. Pale upo mti mkubwa kabisa, huo ndio mti wa mkunazi, unapatikana ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Mkunazi.
Leo niko hapa mbele yenu kuwaelekeza, kuwajuza faida ya mti wa mkunazi, ukajitibie wewe mwenyewe, na inshallah ukiutumia mti huu wa mkunazi utanishukuru, kwa sababu mti huu una faida nyingi sana.
Mkunazi.
Mti huu ni dawa kubwa sana. Mti huu ni kipodozi kikubwa kuliko kipodozi chochote.
Chochote.
Inawezekana una maradhi ya ngozi, mwili wako, lau dada zangu wale ambao mnashughulika na vikwatuzo, manake leo kuna vipodozi na vikwatuzo. Unamkuta dada ana sura ya Kipemba, miguu ya kunguru.
Subhanallah. Dokta anamaanisha sura nyeupe, miguu myeusi.
Yani sura ya Kipemba, miguu ya kunguru. Mtu angalia kweusi pa.
Alafu baadhi ya sehemu kwenye ngozi kweupe.
Kweupe. Na hao pia walikuwa na tatizo hilo. Ushatumia kipodozi, ushapata alama hizo, utaondoshaje hizi alama? Wallahi zinaisha ndani ya siku 5 akijalia Allah. Ukichukua majani haya ya mkunazi, baada ya kushayachukua ukatafuta na samli ya ng'ombe, yani mafuta ya ng'ombe, yani zaitul bakara, maziwa ya ng'ombe. Ukaenda katika duka la dawa za siri ukasema nataka samli ya Masai wanatengeneza, ukayaponda ponda haya majani ukachanganya na samli na pamoja na mafuta ya mnyonyo. Ukishamaliza ukasaga ile, ukawa unasugulia sugulia papo zile alama, dada yangu, alama zitaisha.
Kwenye zile alama nyeusi.
Lakini sio wakina dada tu, leo pia kuna wakina baba wanajichubua, wakina baba wanajichubua. Nikwambie kwamba rizika na ngozi aliyokupa Mwenyezi Mungu, usimkosoe Mwenyezi Mungu. Umejaliwa nywele za kipilipili, basi rizika nazo. Umejaliwa sura ya Kipemba hiyo, rizika nayo. Umejaliwa sura ya Kimakonde au sura ya Kizalamo au sura ya Kimatumbwi au sura ya Kinyamwezi, sisi Wanyamwezi, sura ya Kinyamwezi au sura ya Kihaya, basi rizika nayo sura yako ya Kigoma Kigoma hiyo, usimkosoe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninachokusudia kuambia kwamba mkunazi huu ni bakora, ni fimbo, ni dawa, ni kombola maalum ambalo ukilitumia hususan kwa maradhi yote ya kichawi, kwa maradhi ya kibiolojia na maradhi ambayo si ya kibiolojia. Wale ambao wanasumbuka na sukari, wale wanaosumbuka na tezi dume, wale wanaosumbuka na chango, kuna maradhi ya chango ya PID yanakusumbua. Dada yangu, mama yangu, ndugu yangu unaitizama na kunisikiliza katika redio, nenda uweze ukautafute mkunazi kuanzia hivi sasa, uangalie huu mkunazi hata Katika maradhi yaliyoshindikana kwa idhini ya Allah, huu mti umetajwa ndani ya Qur'an. Hii ndo sijrul maalum, huo ndo mti maalum ambao unapatikana katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Ni mti ambao mitume wote walipanda katika miji yao. Ni mti ambao popote pale ambapo ulipo mti wa mkunazi, hakuna mwanga, hakuna mchawi, hakuna jini anaweza kukanyaga katika nyumba ambapo kuna mti wa mkunazi.
Ya Allah, subhanallah.
Mimi shambani kwangu nimeipanda mingi sana, alhamdulillah.
Na imekubali kuota.
Imekubali, namshukuru Allah subhanahu wa subhana, imekubali kuota tena. Nilipanda katika kipindi kigumu sana. Nimeipanda nikaiombea dua, Allah kaijalia imeweza kuota. Kwa sababu hii ya miti mimi naukubali katika mti ninaokubali, yani katika mti ninaokubali bakora, katika dawa ninazozikubali ambazo zinafanya kazi kubwa sana kwa idhini ya Allah ni huu mkunazi. Ila sasa usiutegemee mkunazi, mtegemee yule aliyoumba mkunazi.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Hiyo chukua hiyo, usiutegemee mkunazi, mtegemee aliyoumba mkunazi.
Usitegemee mkunazi, mtegemee aliyeumba.
Hata pesa usiombe mtu pesa. Nyie mnaopiga piga vijembe sana, usimuombe mtu pesa, muombe mtu akupe maarifa ili uweze na wewe kesho yake, kesho kutwa uweze kufanya vitu. Huu mkunazi watu wanalalamika chuma ulete, wallahi huu mkunazi una faida tele. Kuna wale wakina dada ambao wanakuwa wanakuambia shekhe, mimi natumia vipodozi ili ni kipodozi hiki. Saga mkunazi wako, ukishaupata ujisugue katika mwili wako.
Cha asili.
Masaji viungo vinauma, mimi pia nafanya. Hii masaji hii unakuchukua majani ya mkunazi ukayachemsha, alafu ukawa unakanda. Yani hata kama damu, mzunguko wako wa damu hauko vizuri, wallahi ni dawa moja nzuri sana. Watu wamepooza ama ameparalezi, atumie huu mti wa mkunazi. Mtoto amechelewa kutembea, mchukulie majani haya ya mkunazi, yasage. Baada ya kuyasaga, uweke katika mafuta ya nazi, mafuta ya nazi, alafu kisha huo unampaka katika miguu na mwili mzima, mtoto ataweza kutembea vizuri. Lakini mtoto usiku anawezeka shika mwingia, kuna maradhi yanaitwa maradhi ya kitoto, maradhi ya degedege.
Dege dege.
Basi mtoto usiku anawezeka, analala anapiga kelele. Chukua mafuta ya nazi, chukua na haya majani ya twangi twangi, chemsha. Baada ya kuchemsha yale mafuta mpake. Mtu ana majini, ana mashetani, anapandisha, anahisi vitu vinatembea tembea katika uo mwili wake, basi iwachukue, ayachukue tu majani ya mkunazi, ayaponde ponde, achanganye na mafuta ya kitunguu saumu, apake ndani ya siku 21. Haya yanayokuelekeza. Lakini ukipata unga wa mkunazi ukausaga, ukautwanga, ukapata unga wake, baada ya hapo ukawa unachanganya na kitu kinaitwa chumvi ya mawe. Nilikuwa nayo hapa chumvi ya mawe hii. Ukichukua chumvi ya mawe na majani haya ya mkunazi, haya unga wake, ukawa unatia katika ndoo, unakoga, nuksi asadi zinaisha. Biashara zako hamna mvuto wa wateja, lazima wateja wabustiwe. Na hizi ndizo asbabi nzuri sana. Ukachukua chumvi ya mawe, ukachukua na unga wa majani ya mkunazi, alafu katia katika ndoo, ukamishamisha pale, ukachoma katika biashara yako, shekhe, wateja watakimbilia duka lako. Watu watakimbilia biashara yako.
Ya salam.
Hata wewe ambaye una gari, watu wana magari yao, choma hii kidogo. Lakini ukiupata una maswala ya kesi, shekhe Mwingia, chukua hii hapa majani ya mkunazi pamoja na chumvi ya mawe, choma katika chochezo kwa maana hizo, hiyo kesi yako na kuhakikishia, akitaka Mwenyezi Mungu insha Allah, kwa kutumia hii dawa ninayokuelekeza, basi kesi itakwenda kuharibika.
Sharifu Samani, turudi nyuma kidogo. Hapo umezungumza kwenye masuala haya ya gari na tunaona watu wengi wana magari. Hata wewe kuna wakati magari yako watu walikuwa hawapandi. Lakini sasa unapochoma labda watu wanakuona unachoma labda pembeni ile gari ama ndani mule. Watu hawatosema unaroga, Sharifu.
Kila mtu na imani yake, na usishindwe kufanya kitu eti kwa sababu ya watu. Na hapa watu wengi sana wanakwama. Yaani mtu anaogopa kufanya mafanikio yake, anaogopa kuitwa Freemason. Baada ya hapo kinachofuata nini? Anavaa mkanda mbili mbovu, anavaa baibui kama vile kiroba cha kutilia viazi, anavaa kanzu kama kiroba cha kubebea maharage. Hapana, vaa, usiogope kufanya maendeleo yako ati kisa unawaogopa watu.
Unaogopa mtu.
Hapana, wa kumwogopa ni Mwenyezi Mungu. Maadamu unachokifanya akikutoi katika imani yako ya Kiislamu, maadamu kitu unachokifanya akikusababishi wewe kwenda kumkosea Mwenyezi Mungu, just do, fanya. Kuna maradhi shekhe hayatibiki hospitalini. Huwezi ukaenda kwa daktari ukamwambia, ukaenda hospitalini pale Muhimbili ukasema daktari, nimekuja biashara yangu sipati wateja. Unakuta mtu ana biashara yake, mtu anakuja anaulizia kitu, mnapanga mpaka bei, mtu anaondoka shekhe. Watu wanapewa promise, yani unaambiwa kesho kutwa njoo ufanye kazi, lakini ukifika unaambiwa nafasi hakuna.
Nafasi hakuna.
Ukichukua ya majani ya mkunazi haya ukayaponda ponda ukawa unayaoga ndani ya siku 27, wallahi uchawi wote unaondoka, nuksi zote zinaondoka, mikosi yote inaondoka. Lakini huu mkunazi ni zinguo zuri sana alhabibi, kaka yangu, ndugu yangu unanitizama. Ukichukua majani haya ya mkunazi, baada ya kuyachukua ukayatia ndani ya sufuria moja, ukatafuta na majani ya mvuje ukachanganya, ukaweka kwenye sufuria, ukachemsha huku umefunika. Baada ya hapo ukawa unainamia ndani ya siku 21 nyungu hiyo unainamia. Baada ya kuinamia unaoga, wallahi utapendwa, utakuwa na mvuto, matego yote machale ya kichawi, mguso wa kichawi, majini, mashetani yote yataondoka. Wale ambao wana maradhi ya ndani, una maradhi ya ganzi sio sikia dawa, umenielewa shekhi wangu? Una ganzi, una UTI, una gono, una kaswende, hata kama una ukimwi, huo mkunazi mpaka ukimwi unatibu kwa idhini ya nani? Ya Allah subhanahu wa subhanahu.
La ilaha illa Allah.
Chukua majani haya ya mti huu wa mkunazi, chemsha, kunywa glasi asubuhi, glasi jioni. Tutaangalia hiyo UTI kama itabaki.
Sharifu, wakati tunaanza mwanzoni tulizungumzia pia na huu mti wa mkwaju. Huu nao labda kwa faida zake tu kwa wale ambao wanaendelea kuandika pale.
Huu ni mti ambao watu wengi lazima na wao wafahamu.
Ndio.
Huu mti wa mkwaju kwanza ni mti mgumu duniani.
Taibu.
Kwa research niliyoifanya mimi.
Ndio.
Huu mti yani unaweza ukakamata matawi yake ukatembea kama nyani. Wallahi huu mti ni muhimu sana, huu mkwaju huu.
Bila kukatika.
Na huu mkwaju una faida nyingi sana. Moja ya faida ya mti wa mkwaju hasa ni dawa moja kubwa ya kutibu UTI. Huu mti wa mkwaju ukapata ukwaju wako ukauroweka shekhe. Baada ya kuroweka ukwaju ukawa unakunywa glasi moja asubuhi jioni, ndani ya siku 5 UTI itaisha. Ndani ya siku 5 pressure itaisha, kisukari itaisha, pasina kuongeza addition ya kitu chochote.
Bila kuongeza chochote shehe.
Maradhi ya pressure, maradhi ya kifua cha pumu, mtu unakohoa, maradhi ya sikoseli, tumia mkwaju. Nunua ukwaju pale sokoni, kauloweke katika maji, usisage katika blender, kaloweke katika maji, ukamue, uchuje, unywe, usiongeze kitu chochote. Mkwaju pia una faida yake. Tukutana katika kipindi kingine, nitaweza kukuelekeza. Main target ni watu wajue kwamba mkunazi ni mti wa aina gani.
Shekhe, kwa kumalizia tu sasa, kwa sababu unaona kule navutwa shati, muda kidogo umekuwa nini, labda kwa kumalizia kwamba kuna hii kujifukiza ndani ya siku 21.
Huu.
Mathalan mtu hana shekhe hivyo vitu na anavitaka hivi, namna gani ya kuupata huu mkunazi?
Aje, nambari za simu ni hizo 0689360148. Popote duniani ulipo, ipo package maalum ambayo nimeiandaa kwenye kopo, nimekuwekea ya unga mkunazi, ukautumie, ukauchome katika biashara yako. Wallahi hakuna mchawi wa aina yoyote, hakuna mwanga wa aina yoyote. Chai yako unapika, basi chukua robo kijiko, unakoroga mle katika maziwa, unakoroga katika asali. Wallahi hata kama una uvimbe wa aina gani wowote wa kichawi, una madonda yoyote yale ya kichawi, wallahi kwa idhini ya Allah ukitumia inaondoka. Lakini ukisema usikiki, wewe chukua tu kipande kidogo pap cha mti wa mkunazi, bismillah, tafuna, alafu nenda ukaseme na mtu chochote utakachomwambia atakusikiliza. Ila utegemee mkunazi, mtegemee aliyoumba mkunazi.
Mkunazi
Yaani usije ukakufuru bana, mkunazi bana, mimi bila mkunazi huu siwezi kuongea. Kama wale watu wanaosema mimi bila pete hii, bila pete hii mimi siwezi kuvaa. Usitegemee pete shekhe. Yaani unaenda kwa mganga anakuambia pete yangu hii, kama hii pete yangu shekhe. Hii pete. Na sitaki kuelezea masuala ya pete haya sababu yanaleta mtihani. Yaani mtu anakuambia pete yangu hii, yaani bila pete siwezi kutembea. Kuna watu nataka kwenda Mbagala, siwezi kwenda Mbagala bila kuvaa pete.
bila pete.
Hii pete habari nyingine shekhe. Pete habari nyingine. Mimi pete yangu hii pete niliyovaa hii hapa nimenunua milioni 9.
Subhanallah.
Katika ardhi ya Iraq. Hii pete hii moja hii. Sikwambii hii. Usiniulize shekhe nini? Sitaki nikwambie haya. Hii ni habari nyingine, lakini muda ukifika tutakuja kuelezea.
Kwamba sitaki wewe uamini bwana Sharifu hawezi kuongea bila pete. Usiamini kitu, amini Mungu aliyoumba hicho kitu. Usije ukaniamini, muamini Mungu aliyoniumba Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Hata unayekuja kwangu mimi kuchukua tiba zangu, muamini kwanza Mungu aliyoniumba mimi. Watu wengine mimi naenda pala Sharifu na kushika miguu, naambia sawa, unanishika miguu, lakini muamini Mungu aliyoniumba mimi.
Mimi ni sababu
Mimi ni sababu, musabbiba al-asbabi ni Allah subhanahu wa subhanahu. Hata dawa hii wallahi inayokuelekeza usije kwa sasa mimi sitembee sasa bila mti, bila kintu.
bila mkunazi.
Hata wale ambao wanapigwa chuma ulete, ukichukua tu pap hiki kijani cha mkunazi pap wakitia kwenye biashara, amna chuma ulete aina yoyote. Na hii haihitaji uwe Muislamu, haihitaji Mkristo, haihitaji kusomewa. Biashara yako haiendi, biashara inarogwa, majumba yanarogwa, magari yanarogwa. Chukua tu zako mkunazi, fikicha fikicha, tia katika chupa, bismillah, unaomba maombi yako unayoyajua, unamishiamishia katika biashara, unamishiamishia, unachukua mkunazi wako, unafikicha fikicha, unatia katika ndoo, unaoga. Uchawi uko wapi?
E bwana, huyo ndio Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri leo akiwa anafundisha kwa vitendo namna gani ya kuweza kujitibu mwenyewe kwa kutumia miti ambayo ipo Tanzania yote. Hii miti ipo, lakini hata wewe ambaye uko nje ya Tanzania basi unaweza ukaletewa pakeji hii kwa utaratibu maalum kabisa. Daktari anapatikana kwa namba za simu 0689 360 148. Hii ndio namba yake, lakini pia anapatikana WhatsApp kwa namba hiyo hiyo ukianza na plus 255, namba ndio hizo 360 148 ndio namba za Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri kutokea hapa Kongowe kwa Mkorea, katika wilaya hii ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Dokta, kwa kumalizia, kituoni hapa una utaratibu huu wa dua bure, kombe bure, chai dawa bure. Sheikh, kwa nini una utaratibu huu?
Sisi tunayafanya haya kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa subhanahu. Na ni swali zuri. Sababu subhanallah, ujue wapo watu maalum.
Ndio.
Ndio maana nakwambia usifanye kitu kwa ajili ya watu. Usiache kitu kwa ajili ya watu.
Kwa ajili ya watu.
Fanya kitu kwa ajili ya Mola wako.
Ndio.
Hata wengine mnahangaika, cheni imerogwa, uchawi upo, hatukatai. Na ukiona mtu anakuambia uchawi hakuna, elewa hilo ndio chawi lenyewe. Lakini kuna mengine shekhe, unahangaika, mambo hayaendi, wengine hamjarogwa. Punguza marafiki. Yaani umesevu watu 50 katika simu, alafu namaliza wiki atakwambiwa salamu alaikum, habari za uzima nini. Punguza marafiki. Wanaotumiza ni watu wetu wa karibu. Waswahili wanasema kikulacho kimo nguoni mwako.
Kingoni mwa adui hatoki mbali.
Bali adui yako hatoki mbali. Hawa wanaotumiza ndio watu wetu wa karibu. Tena hakuna watu wabaya kama watu mahasidi hawa. Mwenyezi Mungu atuwekee mbali hawa, na Mwenyezi Mungu aweze kutubainishia wabaya wetu wote, na atupe maarifa ya kuweza kujiepusha nao. Hasidi ni mtu mbaya sana. Ukifanya zuri atakusema, ukifanya baya atakusema. Yaani kuna watu hawaoni wewe unachokifanya. Mwenyezi Mungu akatie nuru waweze kukiona kile unachokifanya wewe. Kwa hiyo sisi tunagawa chai dawa, tunagawa makombe shiki, kuna watu ambao hawana. Mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu, na sikutegemea kwamba tiba zangu ndio kitega uchumi, la, kwamba mtu aje nimfanyie dua ndio nipate kula. I have prepared my life, nimeprepare, nimeandaa maisha yangu kabla sija kuanza kuwahudumia watu. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao hawana pesa, wana pesa, ukija kwangu hata uje na gari la bilioni unakaa foleni. Umenielewa Sheikh?
Kuelewa.
Hata uje nani, una pesa, hauna pesa, una cheo, hauna cheo, umekuja ofisini kwangu maadamu unataka tiba zangu, kaa foleni. Hey, utaingia.
Ikifika zamu yako utaingia.
Nachelewa, chukua viatu vyako uende.
Nenda.
Kwa mimi nayafanya haya kutafuta radhi za Allah, muda ndio utakaoongea. Wallahi sisi tunakabiliwa na maneno mengi sana, mtu anakupiga vijembe, lakini tunamwomba Allah subhana subhana. Na mimi furaha yangu kuwaona watu wote wanaendelea kufunguliwa. Na kuna swali watu wanajiuliza sana, bwana Sheikh anafanya mambo sijui ambayo tofauti na kama watu gani vile.
Wamesema comment inasemaje? Kama Wakristo, naomba nikwambie, Muislamu kama Muislamu ni haramu kuombewa na mtu asiyokuwa Muislamu. Hatupepesi hapa. Waislamu na Wakristo sisi
Hapa Kongowe kwa Mkorea. Mimi ni Alhabib Mungie, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi taufik.
Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.